Michezo ndio imekukutanisha hapa, na kubwa zaidi ni kumulika Steve Barker miongoni mwa kocha ambao anatumia falsafa gani, lakini pia wachezaji gani ambao wanatiki, ni aina ya wachezaji gani ambao wanapaswa kuwapata. Niko na Dula hapo, uko vizuri mzee?
Ah, niko vizuri, niko vizuri.
Mambo yanasonga bila shaka yoyote.
Mambo yanasonga songa. Ya, kabisa. Ya.
Disemba inakaribia kutamatika.
Ah, bwana, Disemba inakaribia kutamatika na unajua hichi kipindi ndio tunatakiwa tuwe karibu na ndugu zetu wa Kristo kwa ajili ya kupata kidogo mialiko ya hapa na pale.
Mialiko iwe mingi.
So, unajua Krismasi hapa, Boxing Day. Kwa hiyo nategemea mialiko kwa ndugu zetu.
Mambo ni mengi. Bana, tuanze na hili. Steve Barker baada ya kutambulishwa unyamani, pengine umemulika vizuri, natumai pia umemfanyia analysis nzuri. Ni kocha ambaye anatumia falsafa gani, lakini pia anaendana na wachezaji gani, ni wachezaji gani anapaswa kuwapata. Tumulike kwa namna ambavyo ufundishaji wake ndani ya Coastal City.
Yeah, of course Steve Barker ni kocha ambaye kwanza background yake of course nimeshaelezea. Ni kocha ambaye amefundisha vilabu kadhaa, University of Pretoria, AmaZulu pamoja na klabu ambao wamekaa nayo kwa muda mrefu zaidi ni Stellenbosch. Yaani Stellenbosch katika miaka yake 9 ambayo imeanzishwa, yeye Barker ameifundisha miaka 8. Imagine. Yaani ni kama amekuwa sasa kama sehemu ya familia sasa. Unanielewa? Na amefundisha zaidi ya michezo 300. Of course ni makocha wawili tu ambao wamefanikiwa kufundisha michezo zaidi ya 300 ndani ya klabu moja. Yeye pamoja na Gavin Hunt amekuwa SuperSport United. Kwa hiyo ni kocha ambaye manake aliaminiwa sana kwenye kikosi cha Stellenbosch na alifanikiwa kucheza fainali mbili za MTN ile ya msimu uliopita na msimu huu. Amefanikiwa kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, na msimu uliopita alikuwa nominated kuwania tuzo ya kocha bora wa Betway Premiership. Inakuonyesha picha kwamba alikuwa na season ya aina gani. Okay, Steve Barker ni kocha ambaye anapenda kushambulia. Nimeshaelezea. Unajua kuna watu wabishi wabishi. Mtu sijui kasikia wapi huko. Unajua kuna watu wengine mtu kasikia sijui wapi huko anakwambia wewe kocha wa kujilinda. Sasa wewe kocha wa kujilinda. Unajua hata zile characters za kocha anayejilinda ziko vipi? Huyu kocha timu yake ina wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 52.1. Sasa unawezaje kujilinda alafu ukawa na wastani mkubwa wa kumiliki mpira? Kwa sababu ili ujilinde manake unabidi usacrifice possession, urudi nyuma kwenye lango lako, uwaachie wapinzani muda mwingi wa mpira, wewe uzibe mianya. Huwezi ukamiliki mpira kwa asilimia 52. Kwa hao ambao wanasema sijui huyu kocha anajilinda sijui na nini na nini, review yao amekosea, na sio kweli. Sawa? Huyu kocha ana commit wachezaji zaidi ya 8. Nilielezea kimbinu. Umeelewa? Jinsi ambavyo ile rest defense yake ambayo ina provide defensive cover inakuwa na ma center backs wawili tu, alafu wale ma fullback hawachezi karibu na ile defense, wanacheza mbele kidogo, intermediate position, yani wanakaa kama wanaunda mstari fulani wa kiungo, mbele kunakuwa kuna viungo wawili, alafu mbele kabisa kuna safu ya ushambuliaji na wachezaji wanne. Kwa maana yake hapo imecommit wachezaji wengi kwenye eneo la mpinzani. Sawa? Na of course kadri muda unavyozidi kwenda unaona ile structure yake inabadilika. Unakuta kuna wachezaji 6 ambao wana overload defensive line ya timu pinzani, mbili chini kunakuwa kuna viungo wawili. Automatically hapo na wachezaji zaidi ya 8 kwenye eneo la mpinzani. Na nikataja madhara yake, unaweza ukaadhibiwa kwenye transition kwa sababu ukishakuwa na wachezaji wengi alafu defensive cover yako ina wachezaji wawili tu, automatically kosa lolote kwenye build up au umepoteza mpira kwenye eneo la mpinzani, kunakuwa kuna possibility kubwa, space kubwa ya kuweza kufanyaje, kushambuliwa na kuadhibiwa. Na ndio maana unaona katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ambao walipoteza kwa mabao 2-1, umeelewa? Moment kama hizi zilikuja kufelisha timu. Mkwali akapata red card beki wa kati kwa sababu alikwenda kuzuia progression ya Kaizer Chiefs akiwa kama last man. No, alizuia goal scoring opportunity sawa, lakini sio last man, lakini kwa sababu alikuwa tayari ana yellow akapata yellow ya pili akaondoshwa. Kwa hiyo hiyo inakupa tu picha kwamba hii mbinu zake hizi ili ucheze kwenye timu yake inakulazimu kwanza uwe na uwezo mzuri sana wa kukimbia muda mwingi wa mchezo, kwa sababu space inayokuwepo baina ya safu ya ulinzi na kiungo na safu ya kiungo na ushambuliaji, kunakuwa kuna space kubwa katika kila mwanya.
Kama mchezaji sasa.
Kwa mwisho wa siku inakuwaje? Mwisho wa siku inakuwa Kama hauna uwezo mzuri wa kufanya zile recovery runs, basi inakuwa changamoto. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilivyo review jinsi ambavyo wachezaji wale wanawatumia, kwa mfano Devon Titus. Sawa. Devon Titus nimemuelezea sana role yake chini ya huyu ya Steve Barker. Anapenda sana kukimbia kwenye space na kufanya movement nyuma safu ya ulinzi au blind side tunaita. Kureceive mipira pembeni huko, kupiga cross, umeelewa? Pamoja na kutengeneza nafasi. Muda mwingine anakuwa anacheza karibu na mshambuliaji, either way, winga yoyote katika hao wawili, maana timu zinakuwa na mawinga wawili kulingana na wapi mpira unacheza. Sasa ukija ukireview pale katika kikosi cha Simba utagundua timu ya Simba wingers ambao wako nao sio hao ambao wanapenda kukimbia kwenye nafasi, ni mawinga ambao wanapenda kucheza baina ya mistari. Kwanza wanapokea mpira baina ya mistari, ana face ma defenders, manake ma defenders wanamuona yeye na yeye anawaona, yani hivi kwa hivi, sio kukimbia nyuma yao kama kwenye bega lake kasimama hapa, mpira unapigwa nyuma yake na kukimbia kama hivyo, sio sana. Yeye anataka apokee baina ya mistari, kwa hiyo muda mwingi anakuwa yuko deep, anapokea mpira anarudi hivi. Sasa ili Steve Barker aweze kuperform kulingana na anavyohitaji, kwa nilivyomtazama, kulingana na wachezaji ambao anawatumia, anatakiwa apate mchezaji kama Rogers Mato.
Rogers Mato.
Rogers Mato Mganda huyo ambaye anacheza katika kikosi cha Vardar ya huko North Macedonia.
Uganda.
Na of course Rogers Mato ana kila sifa ya kuperform katika kiwango cha Steve Barker anachokihitaji. Rogers Mato. Huyu Rogers Mato of course katika mechi 13 so far msimu huu amefunga mabao 12 na assist 2. Katika mechi 13 mabao 12, assist 2 katika mechi 13.
Amehusika kwenye magoli 14 kiujumla. 13.
Manake huyu ana sifa zote za kucheza katika kiwango kikosi cha, kwa sababu kwanza ana uwezo mzuri wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Of course watu watakaoingia kwenye Instagram account yangu wataona hichi ninachokielezea. Alafu ana uwezo, akishakuwa na uwezo wa kukimbia kwenye hiyo nyuma safu ya ulinzi, manake akireceive mpira ana uwezo wa kumwini yule defender labda kwenye 1v1 kama atakuwa amekutana na hiyo scenario, akajitengenezea mazingira mazuri ya kumtoa kwenye position nzuri ya kumdhibiti labda kwa body feint au kumfinya na vitu kama hivyo, na kucurve mpira kwenye far post au kwenye bottom right corner. Inategemea na mpira umekaa vipi kwenye mguu wake. Uwezo huo ni mkubwa yuko nao. Lakini sifa nyingine nimesema Steve Barker anapenda sometimes winga wake anacheza karibu na mshambuliaji ili kumunlock kwenye 2v1 labda na mabeki wawili. Maana mabeki wanakuwa wawili. Mshambuliaji akiwa mmoja, maana yake atakuwa ni mshambuliaji mmoja dhidi ya mabeki wawili. Lazima kuwe kuna mtu wa kuunlock hii ili kuwe kuna 2 versus 2 kwenye final third. Sasa yule winga ambaye ana uwezo wa kucheza hapo pia it matters. Kwa hiyo Rogers Mato ana uwezo wa kucheza karibu na box na akakupa kitu bora vile vile. Ni kama Kylian Mbappe tuseme. Kylian Mbappe anaweza akasimama kama striker akakupa kilicho bora, akatokea pembeni akakupa kilicho bora zaidi. Ushanielewa? Kwa hiyo Rogers Mato anapokuwa ndani ya box anakuwa mbaya zaidi. Ana uwezo wa kupiga mipira ya vichwa. Kwa hiyo ana uwezo wa kusikilizia cross kutoka maeneo ya pembeni na kupiga vichwa ndani ya box. Lakini sitegemei kuona Simba wanakwenda kutafuta winga ambaye ana sifa zile zile, similar characters, ku drop deep, kupokea mipira kwenye mstari, kuanza ku progress kwa face ma defenders, aanze kuhangaika kuwafinya na nini na nini, atatengeneza urahisi kwa ma defenders kuweza kumkabili. Unaelewa? Kwa hiyo wanatakiwa wapate characters kama za huyu Rogers Mato, mzuri kwenye 1v1 sawa, ana uwezo wa kufanya movement nyuma safu ya ulinzi, ana uwezo wa kucheza karibu na box, akapiga vichwa, akatap in mipira, ana uwezo wa kupiga cross. Ni mchezaji wa hivyo, alafu pia mzuri kwenye transition, kwa sababu mchezaji akiwa mzuri kwenye kufanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi au kukimbia sehemu ambayo kuna space kwenye transition atakusaidia, kwa sababu anajua wapi ajiposition wakati wamefanikiwa kuwin mpira. Hiyo sifa ambayo ndio zinahitajika hapo kwa yes. Lakini jambo la pili, mshambuliaji anahitaji washambuliaji ambao, mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kujiposition kwenye box na kuweza kufinish, kwa sababu atakuwa anahitaji cross kutoka maeneo ya pembeni. Sawa? Cross kutoka maeneo ya pembeni, na kwa sababu mafullbacks wake wanacheza kwenye intermediate position, hawapandi sana muda mwingi wa mchezo. Maana yake ni kwamba mawingers watakuwa pia wana kazi nyingi juu.
Wao wapokee mipira pembeni, sometimes wapige cross, hao hao muda mwingine wacheze katikati. Kwa hiyo ukirely zaidi kwenye kuwapa majukumu ya ushambuliaji mawinga watashindwa ku maintain. Kwa hiyo mshambuliaji naye anatakiwa awe strong ili kuweza kuidictate ile defensive ya timu pinzani, defensive shape au defensive line ya timu pinzani. Sasa hapo ndo anapokuja mshambuliaji anaitwa Ramos Kashala Wanet ambaye anacheza katika kikosi cha FC Lupopo.
FC Lupopo.
Ramos Kashala ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza ndani ya box. Of course ana mabao mawili kwenye Champions League. Amewafunga Mamelodi Sundowns kwenye group stage, amewafunga hawa Al Hilal ya Sudan kwenye group stage, lakini kwenye qualification walikutana na Orlando Pirates kwenye first round. Aliwachakaza pia Orlando Pirates. Ushanielewa? Na kwenye ligi mechi zake mbili za mwisho wamefunga vile vile. Ramos Kashala ana miaka 25 tu, ni mchezaji mzuri. Ushanielewa? Mchezaji mzuri sana, mshambuliaji wa kati. Ramos Kashala, Ramos Kashala. Umeelewa? Hawa ndio hawa wachezaji ninaowataja ndio level. Yaani Simba ilipofikia ndio level ambayo ina wachezaji kama hawa.
Inahitajika kuwapata.
Tumeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Unapokuwa na Ramos Kashala manake defender hato relax kwa sababu any chance ana score. Al Hilal walimkaba wewe dakika za jioni tu wakamwacha space ndogo sana akawanyuka.
Niliangalia ile mechi.
Umeelewa? Unahitaji striker wa hivyo ambaye anampa fikra defender muda wote amwaze yeye. Kwa hiyo ina maana tayari unawaondoshea viungo washambuliaji changamoto za madefender kwa sababu tayari wanakuwa wana mtu wa kumchunga muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo ina maana hawa viungo washambuliaji wengine wanakuwa na uwezekano mzuri wa kuweza kuperform katika kiwango hiki. Unaelewa? Kwa hiyo hawa wachezaji wawili mbele pale wakiongezeka, na kuna mchezaji nilimtaja anaitwa Elma Micheta ambaye anacheza katika kikosi cha AS Douanes ya nchini Mauritania. Huyu naye kama itawezekana wakampata, basi inakuwa wame perform katika kiwango kikubwa sana. Hilo ni eneo la ushambuliaji. Kuna eneo la kiungo, kwa sababu hii timu ya Steve Barker pia inapenda kucommit wachezaji wengi, lakini muda mwingine inafanya pressing. Sasa unapofanya pressing, kama isipokuwa active nyuma ya safu yako ya kiungo kunakuwa kuna space kubwa ambayo wachezaji wanaweza waka progress. Nikatolea mfano goli ambao walifunga Orlando Pirates. Progression ilianza nyuma ya safu ya kiungo ya Stellenbosch. Kwa maana hiyo, sifa ya kwanza ya midfielders ambao wanahitajika katika kikosi cha Simba chini ya Steve Barker ni kuwa na uwezo wa kufanya recovery run. Recovery run. Yani kurecover, kufanya ile, unajua kurecover kwa Kiswahili ni kama sijui niseme, yani ile mfano umepoteza mpira alafu mtu ana face lango, unatakiwa kwenda kuzuia. Ushanielewa? Sasa kuna zile runs ambazo kwa ajili ya kwenda kuzuia kile kitu ambacho kinaweza kwenda kutokea, ndio tunaita recovery run. Kwa hiyo midfielders anatakiwa awe na endurance ya kutosha, manake uwezo wa kuhimili dakika 90 katika hali hiyo, muda wote kukimbia na nini na nini, lakini vile vile awe na uwezo wa kufanya pasi, kupiga pasi, kwa sababu unavoacha space kubwa baina ya safu ya kiungo na ushambuliaji, wachezaji wanakuwa mbalimbali. Kama pasi ya ufanisi wako wa kupiga pasi ni mdogo, uta struggle. Umeelewa? Mtu uko kule utakuwa umtumie pasi ifike, mtumie pasi ifike, sio? Unanielewa? Hapo ndo anatakiwa asimame Hamadi Ndiaye kutoka Mauritania ambaye anacheza katika kikosi cha Tevragh Zeina. Huyu Hamadi Ndiaye kwa nini anabidi apewe nafasi kwenye kikosi cha Steve Barker? Ni kwa sababu ana uwezo, attribute yake ya kwanza hatari, uwezo wake wa kumfind runner, kumtafuta mtu ambaye anakimbia nyuma safu ya ulinzi, mtu ambaye amefungua nafasi nyuma ya safu ya ulinzi. Uwezo wake wa kumtumia pasi na ikafika, ufanisi wa pasi zake ni kitu ambacho huyu jamaa anakifanya katika kiwango kikubwa. Hiyo ni sifa yake kubwa. Yaani mtu kashafungua anaituma pasi na inafika. Huyo ndo Hamadi Ndiaye, anacheza katika kikosi cha Tevragh Zeina. Lakini vile vile ni set piece specialist. Miongoni mwa wachezaji ambao, miongoni mwa silaha ambayo pia Steve Barker anaitumia ni pamoja na set piece. Mipira ya kona, mipira ya free kick ambayo alikuwa anamtumia Sanele Barnes katika kikosi cha Stellenbosch. Sasa huyu naye anaenda kuongeza hicho kitu. Anapiga free kicks, anapiga foul, anakevu mipira kwenye far post, mzuri mguuni. Alafu ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, sio tu kumfind runner, lakini uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa na uwezo wake wa kuhold mipira ni mkubwa. Huyu similar characters zake ni kama Paul Pogba. Anafanana na Paul Pogba kwenye aina yake ya anapocheza.
Na ndio mchezaji ambaye anahitajika Ukienda kuchukua mchezaji ambaye anapiga short passes, umeelewa, atashindwa kuperform katika kiwango kinachohitajika na ataanza kuonekana hafai.
kwenye kikosi cha Steve Barker.
Kwa sababu gani? Kwa sababu timu inajitawanya, mchezaji anakuwa kule, mwingine kule, mwingine kule, kuna space kubwa baina ya safu ya kiungo na ulinzi na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mchezaji atakuwa ana uwezo wa kupiga nini? Pasi. Ndio huyo anakuja Hamadi Ndiaye. Alafu namba 6 naye awe na uwezo pia wa kufanya zile recovery run. Asiwe ancha wa kustiki kwenye eneo lake, anatakiwa awe destroyer, lakini mwenye uwezo wa kukava eneo kubwa la uwanja. Ambapo hapo ndo anakuja sasa Endurance Enyeme. Endurance Enyeme kutoka Cameroon. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo haya kwenye eneo la kiungo. Unaelewa? Yes. Alafu eneo crucial ni eneo la mafullbacks. Sawa, mafullbacks ambao wanaweza kucheza kwenye intermediate position, ambaye mara nyingi ni upande wa kulia nitasuggest achukuliwe McDonald Lamek kutoka Silver Strikers, alafu upande wa kushoto watajua sasa kama ni huyu Hadim Diao, kuna Fawaz Bezadin, mafullbacks eneo hilo wapo wengi. Kwa hiyo inategemea na wao wanataka kumchukua fullback gani.
Bana, tukiwa tunaendelea kumaliza maliza sasa, tupo mwishoni. Dula, kwa ile wachezaji ambao wapo Simba sasa kwa Steve Barker, Simba wasipopata wachezaji ambao wamewazungumzia itakuwa ni hasara kwake, na pengine tusishuhudie mazuri kwa aina ya wachezaji ambao wapo Simba.
Of course mimi nimetaja wachezaji kabisa, lakini nimetaja na sifa za wachezaji. Wanachotakiwa kufanya Simba ni kuenda kutafuta sifa za hao wachezaji.
Hao wachezaji.
Ndio. Unajua kwa nini nimemtaja Rogers Mato? Kwa sababu mkataba wake na hiyo Vardar ya North Macedonia unaisha mwaka 2026. Unaelewa, mwezi wa 6. Sawa. Kwa hiyo timu kama Simba inajua mchezaji akiwa kwenye situation kama hii inahitajika nini. Mkataba unaisha mwezi wa 6. Simba wanajua inatakiwa ifanyike nini. Timu zote kubwa inajua inafanyika nini. Kwa hiyo of course sio mbaya, lakini wanabidi watafute mchezaji mwenye hizo attributes ambazo nimezielezea kulingana na, sio kwa sababu nini, kulingana na characters ambazo yuko nazo. Umeelewa? Unajua pale kwenye kikosi cha Stellenbosch, mimi siongei hivi, mimi nimefanya research. Katika kikosi cha Stellenbosch kuna bwana mdogo anaitwa Langelile Phiri. Langelile Phiri akianza anafunga, akitokea benchi anafunga, lakini still bado sio mchezaji ambaye ni regular starter kwenye kikosi cha Steve Barker. Ana uwezo mkubwa, lakini sifa hizi za mawinga ambao anawataka yeye alikuwa hana. Yeye anapenda kucheza kama mawinga wa Simba wanacheza kushift baina ya mistari na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo inabidi akicheza yeye atumie washambuliaji hao wawili, kwa sababu Langelile Phiri hawezi kucheza kama mtu wa kusimama kwenye box. Wing back kucheza muda mwingine karibu na box hawezi. Kwa hiyo kama ikitokea sasa imeshindikana hivyo, basi watafute wachezaji ambao wana sifa kama hizo.
Watafute wachezaji ambao wana sifa kama hizo. Ni Steve Barker baada ya kutoka katika kikosi cha Simba, ni nini ambacho Simba wafanye? Dula amesisitiza kwa upana sana. Dula, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.